Ni David Agondoa, mwanamke aliyezuiliwa katika hospitali ya Makadara huko Mombasa kwa hofu ya kuwa na virusi vya Corona, ameshusha pumzi baada ya matokeo kutoka kwa maabara ya serikali kuonyesha kwamba hana virusi hivyo. Mwanamke huyo aliyetoka nchini China alikuwa ameonyesha dalili ya virusi hivyo na madaktari wakamzuilia kwa uchunguzi zaidi. Hapa Nairobi, watu wawili waliosafiri kutoka China wametengwa katika chumba maalum hospitalini Kenyatta baada ya kuonyesha dalili za homa kali na kukohoa. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ujumbe kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano kaunti ya Mombasa Richard Chacha imeonyesha kwamba mwanamke aliyedhaniwa kuwa na virusi hatari vya Corona hana ugonjwa huo. Mwanamke huyo alikuwa amelazwa hospitalini Makadara katika wadi maalum kwa uchunguzi zaidi. Sampuli ya damu ilipelekwa jana katika maabara ya taifa mjini Nairobi na matokeo ya uchunguzi yamebaini kwamba hana virusi hivyo. Virusi hivyo vimezua hofu hasa huko Wuhan nchini Uchina baada ya watu wasiopungua 300 kufariki. Kwa sasa maelfu ya watu wengine kutoka mataifa mbalimbali wanadaiwa kuambukizwa virusi vya Corona. Wakenya wawili wametengwa katika chumba maalum katika hospitali kuu ya Kenyatta mjini Nairobi kwa kuhofiwa kuwa na virusi vya Corona. Wizara ya Afya inatarajiwa kutoa taarifa kamili baada ya uchunguzi wa kimatibabu. Baadhi ya mataifa yakiwemo Marekani, New Zealand, Australia na Uingereza yamewatahadharisha raia wao dhidi ya kusafiri nchini Uchina sambamba na kusitisha safari za ndege kutoka au kwenda China kutokana na hofu ya Corona. Hali hiyo pia ilisababisha shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha safari za ndege kuelekea Wuhan, Uchina, eneo ambalo ni kitovu cha mchamko wa virusi hivyo. Aidha, inadaiwa kwamba bado kuna Wakenya wengine ambao wamesalia jijini Wuhan na hatima yao bado haijulikani, huku ikisemekana kwamba Wizara ya Masuala ya Kigeni inawasiliana na ubalozi wa Kenya huko Beijing ili kuwaondoa Wakenya hao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.